Natumai unaendelea vizuri. Tuko katika mwendelezo wa kuelimishana kuhusu namna ya kudhibiti haya magonjwa, hususan magonjwa yatokanayo na lishe, magonjwa ya lishe. Na leo ninataka kukuambia kitu kimoja tu. Kama dawa za hospitali hazikusaidii kupona pressure, hazikusaidii kupona pressure, tumia kanuni hii. Hii kanuni nimeipa jina la kula halisi. Kula halisi. Kanuni ya kula halisi. Eat Really Rule. Kanuni ya kula halisi. Maana yake kula chakula halisi tu, automatically pressure yako itapona. Na sio pressure tu, hata kama una kisukari, una magonjwa ya moyo, yote yatapona. Sasa hii sheria ikoje? Ndani ya sheria hii kuna vipengele vinne. Eat Really Rule ina vipengele vinne. Kipengele cha kwanza tunasema kula kilichotoka ardhini, kula chakula kilichotoka ardhini au chakula ambacho ni hai na si kilichotengenezwa kiwandani. Nadhani umenielewa vizuri. Chakula kilichotoka ardhini na si vilivyo toka viwandani ama vilivyotengenezwa viwandani. Hapa tunazungumzia vyakula kama samaki, kama dagaa, mayai, nyama, parachichi, nazi. Ni vyakula ambavyo unaweza kuvitaja bila hata kuangalia lebo. Yaani ukiviona hapo unajua hii ni samaki, hii ni nyama, hii ni nazi, hii ni dagaa, bila hata kuangalia lebo. Hiyo tunasema ni chakula halisi. Pendelea kula vyakula vya namna hivyo. Lakini sheria ya pili, kula vyakula ambavyo havijabadilishwa muundo wake wa asili. Kula vyakula ambavyo havijabadilishwa muundo wake wa asili. Kwa mfano nyama haijabadilishwa muundo wake wa asili, mayai hayajabadilishwa muundo wake wa asili, dagaa hazijabadilishwa muundo wake wa asili. Sasa tunaposema kubadilishwa muundo wake wa asili tunamaanisha nini? Mfano, nyama zimebadilishwa muundo wake wa asili. Kuna nyama hapa zinaitwa beef, kuna nyama zinaitwa sausage, tayari hizo zimeshabadilishwa muundo wake wa asili. Sasa acha kula vyakula ambavyo vimebadilishwa muundo wake wa asili. Ama kuna vyakula ambavyo tayari vimeshaongezewa preservatives ama vimeshabadilishwa rangi, vimeongezewa rangi. Kuna nyama zinaongezwa rangi. Acha kula hivyo vyakula. Kula chakula ambacho hakijabadilishwa muundo wake wa asili. Hii ni kanuni ya pili. Lakini kanuni ya tatu, tumia mafuta asili tu. Tumia mafuta ya asili tu. Achana na mafuta yatokanayo na mbegu. Mfano wake mafuta ya alizeti, mafuta ya pamba, mafuta ya soya, achana nayo. Haya mafuta huwa yanasababisha mishipa ya damu kukakamaa, lakini pia yana kiwango kikubwa cha omega 6 ambayo ikiingia ndani ya mwili inaenda kuharibu uwiano wa omega 3. Kwa hiyo automatically inasababisha mapigo ya moyo kwenda mbio, uvimbe kwenye mishipa ya damu, uvimbe wa ndani tunaita internal inflammation kwenye mwili. Lakini pia yanaongeza oxidative stress, msongo wa sumu ama free radicals ndani ya mwili. Kwa hiyo badala yake tumia mafuta ya asili peke yake, mafuta ya nazi, mafuta ya mzeituni, mafuta ya samli ni mazuri sana, yatakusaidia sana kuondoa msongo wa sumu kwenye mwili, yatakusaidia sana kuondoa uvimbe kwenye mishipa ya damu, kuondoa majeraha kwenye mishipa ya damu. Lakini pia yanakusaidia wewe, yanausaidia mwili wako kuingia katika modi ya kutumia mafuta kama chanzo cha nishati badala ya wanga, na hii itakupelekea wewe kuingia katika mchakato wa uponyaji bila shida yoyote. Sheria ya nne na ya mwisho, epuka sukari na wanga uliosindikwa.
Ni muhimu sana kwa sababu unapoepuka sukari, unapoepuka na wanga zilizosindikwa, tayari unadhibiti insulini yako, unadhibiti homoni ya insulini. Na homoni ya insulini ikidhibitiwa, tayari pressure haiwezi kupanda, sukari haiwezi kupanda. Lakini pia epuka vyakula vyenye sukari, kwa mfano soda, juisi, biskuti, energy drink, pipi. Epuka hivyo vyakula. Vyakula kama ugali, vyakula kama wali, epuka vyakula kama tambi, epuka hivyo vyakula. Na mwisho na kuachia usemi huu, kama vyakula unavyokula leo bibi yako aliyeishi miaka 100 iliyopita asingeweza kula ama asingeweza kuvijua, basi hivyo vyakula usile. Naitwa Dr. Eddo, ninasaidia waanga wa presha, kisukari na moyo kuweza kutokomeza changamoto hizi kwa njia ya vyakula, lakini pia kuwasaidia kutoka kwenye utegemezi wa dawa za hospitali.